Chawa sema wana shobo, na sisi tunapenda wanavyotuongelea. Ndio maana hata Madrid na National Ahly wanatajwa sana kwa sababu ni wakubwa, na sie Simba lazima tutajwe na hawa wadogo wadogo, wakina Chawa, Mapugila Pugila, wakina Kajambanani, wote hawa mifereji ya mavi nani wewe, wote hawa lazima watutaje kwa sababu sie wakubwa. Huwezi kutajwa ukiwa sio mkubwa, hata kwenye familia. Kama una hela bwana, ukichelewa kikao watu kikao wanaanza. Ukiwa na mzigo, hata ukiongeza masaa mawili na kuja watu watakusubiri. Mtu atatoka nje atanunua sigara, wewe mwingine atajifanya yuko busy, mara ameenda kunywa chai kavu, atafanya hivi ili mradi akusubiri bosi. Lakini lofa bwana huyu amechelewa, ukichelewa dakika 5 tu bwana atatukuta sisi tu tunaendelea. Kweli tuende tuende. Na ndo kama wao. Sasa sisi Simba Sports Club, usipotuongelea huwezi kupata point. Lazima utuongelee. Sio wakubwa. Na tumwambie huyo ndo nani Suyari Kamwe aongeze kumtuma chawa mwingine hivi ili ajue taarifa zetu.
Kamwe
Kuna habari nyingi bado hajapewa.
bado hajapewa.
Bado aongeze nguvu ili amtume chawa mwingine, waongeze jasusi, waongeze mshahara kwa hiyo jasusi wao na huyo wanemtuma ili hatuna hatari.
Huoni hatari kama taarifa zenu zinavuja?
Si tungekuwa na hatari leo tungekuwa tuko chini katika soka. Leo taja kwenye CECAFA na ibeba CECAFA nani kama sisi? Leo taja katika vilabu bora vitano, ukitaja mnyama hayupo. Huyo jasusi anafanya kazi au huyo jasusi mweu? Sisi ndo ubaya ubwela, sisi na ndo Lunyas, sisi na ndo wenyewe wenye mpira wetu. Kwa hiyo wengine kwa sababu ndo machawa wetu, na mimi niseme Ali Kamwe ni chawa wa klabu ya Simba.
Shabani, kumekuwa kuna tetesi kwamba watani zenu Young Africans muda wowote kuanzia hivi sasa huenda wakaachana na mwalimu wao. Kwako hii taarifa umeipokeaje?
Sipendi kuzungumza mambo yao kwa sababu ni wadogo. Nikizungumza mambo yao nitawapa max. Sipendi kuzungumza sana, ila sioni sababu za kumwacha mwalimu bora Eminem. Eminem yuko vizuri. Kwanza ana sura ya ukauzu, acheki na yoyote. Au Eminem anataka kumtoa kwa sababu wamemuona mwamba ameingia mitatu kama yote. Huyo mwamba hatari baba, muda wote anataka ende mbio tu. Umeelewa bwana? Sasa wamemuona mtoto handsome Eminem anakunja sura, unasema kalandimu. Unakunja sura unaenda kumkunjia nani? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, Eminem kafundisha mechi 6, kamfunga mpaka Simba, anaondokaje? Wakati ule kocha bora.
Unawauliza,
Anaondokaje? Anaondokaje? Nyuma mwiko kocha anaondokaje wakati kamfunga Simba?
wanasema kutii mpira wake.
Kwa nini wakati kamfunga Simba mkubwa mkuu mzee mwenye dambwe lake? Si na ndo wenye dambwe katika ukanda huu wa CECAFA. Kocha yule katufunga, anaondoka vipi? Wamwache Eminem aendeleze alipoishia. Sisi tunakutana tena kesho kutwa katika ligi. Sasa Eminem akiondoka itakuwaje? Sisi tunamtaka Eminem abaki. Na sisi tumemuelewa Eminem. Kwa sababu sikamfunga Simba, sasa anatokaje? Au ushindi wao unakuwa ndo kama vile Chale Champlin ya huko imepeleka huko, kama vile ya Mr Bean mipango imesogea Samson Lova ngoma imeingia huko. Kwa sababu kama ingekuwa yule kocha na ndo mipango yake, kamfunga mkubwa katika Afrika hii namba 5 katika ubora, ungekuwa ungekubali kumuondoa huyo mtu? Fundi kajenga gorofa lako vizuri, unaweza kumuondoa, unaweza kumnyima kazi?
Huwezi kumnyima.
Basi wamwache Eminem.
Mpaka hivi sasa mnyama anaongoza ligi, yupo pale juu kileleni. Wanasema furaha yenu ni ya kwa muda tu.
Wageni wa mpira. Wageni wa mpira. Sisi Simba ni watu wa mpira. Mechi za mwanzo ligi imeanza, kila mtu ana pointi. Swala la siku kupata pointi 6 kwa sababu watu wamepambana, hatujapewa bule bule. Na wao wamepambana, wameenda kuambulia 4. Kwa hiyo sisi haituhusu. Sisi tuna pointi 6, goli 6, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo swala la tunaongoza si hiyo kama tumetangulia, hiyo si haituhusu. Sisi tunavyojua mechi zetu za mwanzo 2 tumeshinda magoli 3, pointi 3, mechi 2, pointi 6, goli 6, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo hiyo comedy kama wanayoitaka wao, sisi kuna comedy hiyo sisi hatupo. Wao wabaki na pointi zao na sie zetu. Ligi itakavyo come back tena tutaenda kujua nani ambaye atazidi kuongoza na nani atarudi chini. Kwa hiyo hayo maneno yao hayana nafasi, na tukiwazungumzia sana tutawapa sifa wakati bado wao wenyewe wakiwa mambo kila hawana mpango wote. Kwa hiyo mimi tu wao tuwaache na zile komedi zao na wazidi kuwatengenezea waandishi wa habari na maneno mengi. Nimemwona mwandishi wao mmoja, yule ambaye kafukuzwa kazi na Azam, Salamba, si ndo Salamba yule. Salamba yule mimi nahisi hayuko sawa.
Hayuko sawa. Hayuko sawa kwa sababu kwanza kashafanya kazi kwenye kituo bora ambacho kinatupa huduma wa Tanzania na Afrika nzima kama Azam TV. Alafu ni mtu ambaye anategemewa na familia. Unajua ukitegemewa na familia yako ukawa akili zako zinakuwa kama hazieleweki, we mtu unaweza kuwa una ulakini. Leo Salamba anasema Ibrahim Hamadi Bacca kafungiwa mechi 5, mpira wa Tanzania utakuwa unashuka. Bacca nani?
Mchezaji wa Yanga.
Haya, kwa hiyo yeye akiwa hayupo na ligi yetu inakufa. Kweli wewe unaamini? Wewe unaona watu kweli akili zao ziko sawa sawa kweli? Kwa nini unaongea kwenye vyombo vya habari kama mtu ambaye vile umekula kubeli? Kubeli unajua ukila gari hilo dogo lakini wewe unaliona kama lori. Ndio Salamba anavyoona. Aliapa hapa Mpanzu kasajiliwa Simba, kaapa, kasajiliwa Yanga. Tena kaapa Salamba. Mpanzu anacheza wapi? Leo anasema kwamba kufungiwa kwa Bacca mpira wetu unarudi chini.
Kwanza umeipokeaje adhabu ambayo umepewa Ibrahim Bacca?
Ni sahihi, wauni hatuwataki kwenye mpira wetu. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya masaa 72. Wallace Karia baada ya kutawazwa tena kuwa rais wa TFF alisema yeye anakaa pembeni, ataziachia kamati zifanye kazi yake. Hiyo inatoka ya kamati. Niwapongeze kamati ya masaa 72. Ukifanya kosa ambalo halina mantiki kwenye mpira wetu, adhabu itawale. Hakuna mkubwa zaidi ya TFF ambaye ndo anaongoza na sheria 17. Kuna sheria 17. Kampiga mchezaji wake, kampiga mchezaji mwenzie teke akiwa tena hata mpira hana. Ule ni uhuni. Hatuhitaji kuona uhuni kama ule. Na wachezaji wahuni, mimi nashangaa askari gani hana discipline? Askari gani hana discipline? Jeshi la polisi ni watu ambao wenye discipline sana. Askari gani eti kaongezwa cheo hana discipline? Haya, kuna mshabiki mmoja nimemwona anasema, oh, yule kapigwa teke hata machela hajambeba, yule amefungiwa. Kwa hiyo litaka mpaka mtu abebe na machela na ndio mtu afungiwe. Hatuhitaji uhuni kwenye mpira wetu wa Tanzania. Watu wanawekeza hela kwenye mpira wa Tanzania. Wachezaji wote wenye mambo ya kihuni, adhabu lazima itumike. Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya sheria 17. Mchezaji yoyote anayekuwa bora anafuata sheria 17. Kwa hiyo mimi niseme nimebariki adhabu ya masaa 72 ya kufungiwa wahuni na yule muhuni mchezaji ambaye askari ana discipline, kwa sababu nimesikia wamefungiwa makomando watatu tena la kaka yangu Shamte. Niwaambie wajirekebishe, mpira umebadilika. Ndio maana Simba tumetoka kwenye ukocha tumeenda kwenye umeneja, kwa sababu mpira umekuwa. Tusiwe na mambo ya kienyeji kila siku kwamba mwarobaini unatibu tumbo. Kuna siku wa mwarobaini hautibu tumbo, nenda hospitali kaangaliwe, labda una matatizo mengine. We kila siku ukiumwa mwarobaini, mwarobaini, mwisho wa siku ugonjwa unazidi kuwa mkubwa, unaenda unakufa. Wabadilike ndugu zetu, wabadilike. Wabadilike, mpira unabadilika sana. Kwa hiyo mambo ya kiuni yale waachane nayo, waweke mambo yale yaliyokuwa na mandhari katika mpira wetu. Tunahitaji mpira wenye thamani. Kitendo alichokifanya Ibrahim Bacca, mimi binafsi yangu sijakiunga mkono, na nawapongeza kamati ya masaa 72, wamechukua sheria na haki iliyokuwa sahihi, na sio Bacca. Mchezaji yoyote atakayeleta uni katika mpira wetu, adhabu lazima itawale. Na komando yoyote anajifanya yeye komando kipenzi, adhabu imkute. Nimesikia makomando wao vipenzi watatu wamefungiwa.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.
Benjamin Mkapa,
KMC Complex, uwanja wetu wa Mavumba, lakini serikali chini ya Msigwa walituambia kwamba ikifikia wakati tusiwe na minunguniko, na mwanajeshi achagui poli wala achagui silaha.
KMC.
Sisi wanajeshi Simba Sports Club popote tutaenda kukitwanga na dozi itaendelea pale pale chini ya mwalimu wetu Msela, Msela wanangu Msela. Yaani safari hii tunaenda na Msela, watatueleza maana ya usela. Hakuna msela boya wewe. Ushaona msela boya? Yaani msela yetu unamkuta ana simu yake hata kiswasadu la mpola. Msela anakupola wewe boya. Kwa hiyo safari tuna msela, msela wanangu msela.
Kwa alama tatu.
Yaani msela yule yeye yani yeye anaga story na mtu. Yeye anataka ngoma itembee, watu waende kuchukua alama tatu na hamna mambo ya back pass. Hamna back pass.
Zilikuwa zinaumiza zile.
Yani sana. Si umeona Fondo mpaka ameondoka, anapiga back pass, mwisho wa siku anatoa boko. Yule msela yeye ngoma atakaiende mbele tu. Meneja habari Wa klabu ya Simba Ahmed Ally katuambia kwamba sasa hivi Simba tumetoka kwenye teknolojia ya mwalimu, sio kama mwalimu kila kitu mwalimu waupe. Sisi tumetoka kwenye mwalimu, kama mwalimu labda Eminem, lakini sisi tuna meneja.
Shukrani sana Shebi.
Nashukuru sana. Yeah.